Siku nyingine tena na kualika kwa pendo la Kristo katika kipindi Usasa na Dini. Jina langu bado tu ni Enaeli Luseno na kualika kwa takriban dakika 30 tujadilie masuala kadha kadha ambayo na wingi wa matumaini kwamba yatakuwa ya manufaa maishani mwako. Na kwenye studio siku ya leo bado niko na wageni wangu ambao nilikuwa nao juma lililopita tukipiga msasa masuala ambayo yatakuinua kutoka kiwango kimoja hadi kingine wewe kama Mkristo. Moja kwa moja nikianza upande wangu wa kushoto siku ya leo, jitambulishe jina lako nani?
Asante. Kwa majina mimi naitwa Jackson Mshina Muriuki. Mimi nimeokoka, mfuasi wa kanisa la Deliverance pale LCC na pia mkaaji wa hapa Nakuru.
Ehe, na mwanafunzi wa Yesu ama vipi?
Mwanafunzi wa Yesu wa Kristo.
Kwa sababu mazungumzo yaliyopita tumezungumza sana jinsi ya kuweza kukua na kuwa Mkristo wa kiwango tofauti.
Kukua.
Ehe, na upande wangu wa kulia?
Asante sana dada Elna. Mimi naitwa Mrs. Chege, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Kama vile nilisema, mimi ni wa kuishi pale Gishagi, Ushago yani, na nashiriki katika Kingdom Seekers na nimeokoka na pia ni muuguzi.
Asante sana. Unajua sijui kwa nini Mrs. Chege umesema sana kusema naishi tu pale Gishagi.
Gishagi napenda
Wengi tunasikia ametoka jiji la Nairobi, ametoka wapi? Wewe unajivunia kwamba unaishi Gishagi.
sana sana sana, kwa sababu huko ndio mambo yote inatoka.
Ehe. Ehe.
Saa hizi si chakula mnataka ya Gishagi, kila kitu town hamuna, mboga nzuri fresh, kila kitu ni fresh kutoka huko.
Ehe. Ehe. Mboga nzuri. Ehe. Naona huko nitatembea. Nitafanya matembezi.
Karibu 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 dada Ena.
Karibu sana mchungaji, jitambulishe jina lako ni nani?
Asante dada Ena, mi naitwa Mchungaji Kavoya, nimeokoka na ninasonga mbele katika kumtumikia Bwana na kuzidi kuisikia sauti ya Bwana na kufuata kufanya mapenzi yake. Nalibariki jina la Bwana na hudumu chini ya Mtume Kimani hapa Nakuru, Kingdom Seekers Nakuru.
Amen.
So na ninafurahia.
Amen.
Amen.
Karibuni sana kwenye mahojiano ya siku ya leo. Mimi jina langu nimejitambulisha Enaeli Luseno, nami nafanya chini ya mtumishi wa Bwana Apostle John Kimani William. Moja kwa moja siku ya leo tunataka tuchukue mkondo tofauti kabisa katika majadiliano yetu ya siku ya leo. Tumeweza kuongea mengi kuhusiana na mambo ambayo tunapitia ndani, sauti ya Mungu. Lakini kile kitu ambacho nataka tujadilie siku ya leo, tunaweza anza kwa kujiuliza kwamba kanisa ni nani? Kanisa ni nini? Tunaposema kanisa ni nini? Unajua wakati mwingine tunaposema kanisa kwa haraka mtu anapata lile jengo ambalo mchungaji ulisema mwanzoni kwamba tunaweza liita kwamba jengo la kanisa. Lakini kwa neno moja tukaita kanisa. Lakini hii kanisa ni nini ama ni nani?
Asante.
Naona macho yamekuangalia.
Kulingana nilidhani utapea mchungaji ndio washirika tuanze kwanza.
Washirika tuanze kwanza, alafu ndio mchungaji atupe mwelekeo.
Kulingana na mimi kama mshirika ama Mkristo, ninajua ya kwamba kanisa ni mwili wa Kristo.
Tunaelewa vipi kanisa?
Kanisa ni mwili wa Kristo ama ni nafsi ambazo zimeungana kumwabudu Mungu. Kanisa inaweza kuwa familia yangu, mimi, watoto wangu, lakini sisi ni waabudio wa Mungu.
Na wewe mwenyewe unaweza kuwa kanisa? Kama wewe mwenyewe kama Jack unaweza kuwa kanisa?
Biblia inaongea kuhusu palipo mmoja ama wawili. Kwa hivyo inaongelea kuhusu wawili watatu.
Palipo wawili watatu.
2 or 3.
Unaona? Kwa hivyo wakati mko wawili watatu ndio mnakuwa kanisa.
Oh, no kanisa.
Lakini ukiwa mmoja, mimi itakuwa bado mimi ni Jack ama ni muumini.
Mwili.
Unasema vipi Mrs. Chege?
Nataka kuendelea tu penye ameachia ya kwamba atakuwa Jack, lakini atakuwa sehemu ya mwili wa Kristo ambao ni kanisa.
Kristo.
So kwa hivyo kanisa ni yule muumini huyu na huyu ambao ni sehemu ya mwili wa Kristo. Kama vile Mrs. Chege ameumbwa, akaona vidole, mguu na macho na nini, hizi zote zina complement kutengeneza Mrs. Chege. Sasa hizo ni kama hivyo, tuko sehemu ya mwili wa Kristo na tunaegemea katika vile Biblia inasema, mchungaji atatuelezea zaidi ya kwamba sisi tumeegemea kwa Kristo mwenyewe ambayo ni the main tree, we are the branches, lakini we are the body of Christ. Yeah.
Kumaanisha kwamba kuna tofauti ya kanisa na hekalu, kwa sababu mimi najua kwamba mwili wangu ni hekalu la Mungu. Roho wa Mungu anakaa ndani yangu. Kuna tofauti ya kanisa na hekalu la Mungu, mchungaji?
Okay, ni jambo moja, ni kitu kimoja kwa majina tofauti. Maana Biblia inasema ya kwamba we are God's dwelling, hekalu la Bwana. Mwaminio ni mtu ambaye ameubeba uwepo wa Mungu, the presence of God. Uko ndani yako, uko ndani yangu.
Na tuseme kwa mfano meza iliyo mbele yetu hapa maridadi hivi, tukichomoa ka hii stand moja, hii meza tutasema sio complete. Vile nilivyo niking'olewa hii kidole, niseme ya kwamba haka kidole ni kandogo, kang'olewe, then nikikuwa analyzed itasemekana ya kwamba mchungaji Kavoya hako, lakini ana miss kiungo kimoja.
Aha, kumaanisha kwamba kile kitu ambacho nataka tuangazie zaidi ni kwamba tutasema kwamba tunataka tuangazie jinsi ambavyo tunaishi katika kusanyiko la waaminio. Kwa sababu kulingana jinsi ambavyo tumezungumza, kumbe kanisa si lile jengo, pale ni mahali tu pa kuabudia, lakini tunapokutana tunaweza kusema kwamba ni kusanyiko la waaminio, tumekutana kwa pamoja tukaabudu.
That is it. Ndio.
Hasa hili kusanyiko la waaminio, mimi nafikiri kwamba sijui kama kuna utofauti wa nyakati tunazoishi sasa na wakati wa kitambo kidogo, mchungaji, tukiangalia jinsi ambavyo tunaabudu, jinsi ambavyo tunafanya mambo pale, hata jinsi ambavyo tunaishi kama sisi wa jamii ya waaminio, kuna tofauti yoyote ya miaka nyuma, wakati wenu nyinyi mkiwa wadogo na wakati wa sasa?
Kweli kabisa kuna utofauti mkubwa. Wakati wetu mimi nilipokuwa kijana mdogo, naweza onekana kijana mdogo, lakini Mungu amenijalia, amenineemesha hata niseme kama my sister Jane, hata mimi ni grandfather.
Una miaka mingi. Ehe.
Na ninashukuru Bwana katika mambo haya yote. Unapoangalia zile siku za pale mwanzo, yule Mkristo tulimjua wa miaka ile na Mkristo wa leo, kuna utofauti mkubwa. Kuzungumza, kufaa, kufanya mambo yameenda yakibadilika.
Nini kimebadilisha?
System ya ulimwengu imebadilisha. Ulimwengu umeingia kanisani badala ya kanisa kubadilisha ulimwengu. So unakuta ya kwamba mimi ninataka niitwe Mkristo, lakini niishi vile ninavyotaka. Tukutane kanisani nikuhubirie, lakini nikitaka kujua Enaeli huyo mnakaa na yeye ni nani, unaniambia pastor, please, maisha yangu wachana nayo, keep your peace.
Maisha yangu wachana nayo.
We tukutane kanisani unihubirie, nitoe offering yangu niende nyumbani.
Nitoe sadaka nikitoka hapo.
Baada ya hiyo wachana na mimi.
Hebu tuongee sisi kama washirika, mchungaji tuweke kando kidogo. Hii mambo ambayo mchungaji anasema ni kweli, mnakubaliana nayo? Nikianza Mzee Chege.
Ni kweli udunia umeingia kanisani mwingi sana. Tukiangalia hasa, wacha tuanzie upande wa vijana. Wakati wetu sasa sikukua kama vijana, kuna mzaha wale ambao okay, kama mimi niliokoka nikiwa kijana na kuna mzaha tungefanya kama Wakristo, vijana wa Kristo, kama ni kijana msichana ama kijana mvulana. Lakini wakati huu hata okay, isipokuwa ni saizi wakati wa corona watu wakaribiani. Wakati huu utakuta vijana wanakaribiana, ndio hao wamebusiana na bado ni Wakristo na wajaoana na hata kama ni wana uhusiano wanafanya mambo, hata dressing yao vile wanavaa, kama ni viungo za mwili zinaonekana zote. Mwingine ako na kitu ninasikia inaitwa tumbo cut, sijui kama ni tumbo yenyewe inakatwa nusu,
Unavaa nguo inafunika kifua, inafunika, lakini tumbo inaonekana iko nje.
lakini mkonyo inaitwaje? Kitovu. Tumbo iko nje. Sasa I mean hizo, na bado anataka aende pale mbele au aongoze worship. Na sasa wakati anaongoza worship hapo, yeye mwenyewe anaweza kuwa hana shida, lakini wale ambao unahudumia wanaona Mungu ama wanaona tumbo lako. Sasa kuna udunia mwingi ambao unaingia kanisani.
Lakini Jackson, hii mambo tukisema kwamba mambo ya dressing code, nimeona kwamba hata ukiangalia kwenye praise and worship team unakuta kwamba wako pale wanaongoza na kuna vijana ama wale ambao wanaimba wamevalia longi ambazo zile zinaitwa tight ama zinaitwa nini? Haya, hizo tight ni tube, sijui tight ama ni carrot, wamevalia hizo longi.
Tube sijui.
Wale wasichana, labda vijana wako na zile rasta wamefuga ama wametoga masikio ama wamefanya vitu fulani, unaona, na wako pale wanapiga vyombo, wanaimbisha na tunaona wanaimba vizuri kabisa kulingana na sisi. Mimi nafikiri ni usasa, ama utasema vipi Jackie? Wewe utasema vipi?
Kuna mambo ambayo yameingia duniani ambayo ni mazito sana. Kwa mfano, mimi nina mtoto ambaye nina mtoto mmoja msichana na kijana. Hawa watoto kulingana vile tumewalea ama vile nimewalea, wamekuwa kwenye runinga, wamekuwa wakitazama tuseme watu ambao wanacheza vyombo, wamekuwa wakitazama vile mambo inaendeshwa katika dunia. Inakuwa ni ngumu sana kutofautisha mambo ya dunia na Ukristo. Kwa mfano, kama siku hizi, kama kwa mfano mimi mwenyewe nikasema mtoto wangu Hataweza labda kuona televisheni ama kufanya mambo fulani. Akienda pale shuleni utakuta mambo yale yale ndio wanakuta kwenye shule. Kwa mfano kama saizi mtoto wangu nakuta wako modeling. Zile modeling ni kujionyesha katika vile unatembea na vitu kama zile.
Na mavazi. Lakini kwani ni makosa? Sidhani kama ni makosa. Nafikiri ni kuonyesha vipawa. Anasema talanta, tukuze vitalanta za watoto wakiwa wadogo.
Ni talanta ndio, lakini mavazi gani wanavaa kwenye talanta? Hapo ndio watoto wanaanzia. Ni kulingana na malezi, kulingana vile watoto tunawalea, kulingana na zile vitu zenye watoto wanaziona siku ya leo, inakuwa gumu sana kuzibadilisha katika ile level ya kanisa, kwa sababu huyu mtu amekuwa katika mienendo fulani.
Ehe. Lakini tukisema kwamba inakuwa vigumu, si Yesu anabadilisha. Mtu akienda kanisani, mbona basi haya mabadiliko yasiwe dhahiri kwenye maisha yake? Maanake tunasema kwamba unajua mtu anapookoka amekuja na tabia zake, labda alikuwa ni mtu ambaye vile unavyosema alilelewa kwenye malezi ambayo si mazuri, alizoea kutembea hata kama amevaa kinyasa ama amevaa tu shati peke yake akitembea, unaona. Lakini baada ya kuokoka na mtu kuingia kanisani, mchungaji, mimi natarajia kuona mabadiliko kwa maisha ya mtu, hata kama baada ya muda fulani tutampa muda, lakini natarajia kuona mabadiliko. Mbona haya mabadiliko yasionekane? Shida iko wapi?
Kweli ni kwamba Mungu wetu umbadilisha mambo yote na yeye ambadiliki. Ndani ya Mungu hakuna kivuli cha kubadilika. Na yule Mungu ambaye tuliyemwamini siku zile ndiye yule Mungu wa siku ya leo. He has not lowered his standards. Hajateremsha kiwango chake, angali ako pale pale. Lakini wewe na mimi mara mingi tunafika mahali tunaona ya kwamba hii imekuwa too much. Na ndipo umesikia vijana wakisema ya kwamba hiyo ni analog, hii ni digital. Sasa nyinyi mko sasa, nikiongea vijana wengi watakomend waseme ya kwamba wachana na huyo ni pastor wa analog,
Analog.
Wa zamani, si wa kizazi cha sasa.
sisi tuko digital. Sasa huyu ni wa kizazi kile cha zamani chenye akiradi mambo, Kiswahili ya kisasa ya vijana.
Akiradi.
Sasa ukweli ni kwamba ninaweza kuwa sielewi lugha ya kisasa ile ambayo inazungumzwa, lakini standard za Mungu ni zile zile. Hivyo kile ambacho nimeona na nimewitness, nimeona watu nikiwaombea hapa kanisani na nikaona mtu amekuja, na ukimwangalia vile alivyo, unamuombea ukiwa huyu una uhakika ni kuokoka ameokoka, lakini yule mtu baada ya kumake ile decision na unaanza kumwelekeza, unaona yule mtu anaenda akibadilika na anabadilika, anakuwa mtu tofauti. Lakini challenge yenye iko ni kwamba tunapata watu ambao mtu alilelewa kanisani, baba yake mama yake ndiye alimwambia kwamba msichana wangu hiyo trouser umevaa, na nikale kamemshika nikana kwamba kanafaliwa na mafuta na sabuni pamoja. Sasa mimi mchungaji nikikuja kumwambia kwamba vile unavyofaa si vizuri, inakuwa ni shida. Kwa sababu gani?
Alilelewa.
Yeye alifundishwa ile njia na
Tunapomaliza, Mrs. Chege, wewe ni mama, unasema vipi malezi, kwamba tunavyoongea na watoto wetu wakiwa wadogo, ama hiyo ndio inafanya kwamba inaleta ugumu wa kubadilika hata mtu anapoingia katika nyumba ya Mungu?
Okay. Ina contribute lakini sio pase ati ndio hiyo inasababisha. Unajua hawa watoto hata tukiwalelea katika nyumba za Ukristo, sisi tumeokoka. Kijana wako labda hajaokoka na anavaa hizo, kijana msichana anavaa trouser. Hautamfukuza kwako ama umfukuze kanisani kwa sababu hajaokoka. Akishaokoka anaweza kuokoka na bado anaendelea kuvaa trouser kwa sababu hajakomaa kulingana na vile anaweza kuona hii trouser ni mbaya. Kwa hivyo ataokoka akiwa kwa trouser, utamuelekeza akiwa kwa trouser mpaka atakomaa, ili Roho wa Mungu ataenda akimshawishi amuonyeshe ya kwamba haya mavazi unaweza kubadilisha na atabadilika.
Ehe, haya mtazamaji, si mavazi peke yake, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika ndani ya nyumba ya Mungu, na sijui tukirejea tutazungumza tuone kwamba je, ni viongozi wa kanisa hawakemei dhambi kanisani ama namna gani? Tumezungumzia mavazi, lakini unakuta wakati mwingine mtu anaenda kanisani na ana wake zaidi ya mmoja, pengine mtu ni mwasherati, labda huyu mtu ni mwizi, labda huyu mtu ni kahaba, na amekuwa kanisa kwa muda. Hatusemi kwamba tuwafukuze, lakini kwamba amekuwa kwa muda, tunafaa kukemea dhambi, kuwafukuza hao watu, ama tufanye namna gani? Ni baada ya mapumziko mafupi, usiende mbali.